Minazi Rasto Remi Eastern Mpuyangaji. Pia ukinitizama unaweza ukajiuliza niko wapi au imekuwaje leo. Lakini leo nimesogea Sinza Mori karibia kabisa na kitambaa cheupe Kibira Auto Garage, na leo kilichonileta Kibira Auto Garage bwana ni kitu kimoja. Watu wengi wanakuwa wamejiuliza maswali mengi, garage inafanyika vipi kazi, lakini pia kuna changamoto gani zinakuwa zinafanyika garage. Unapoiona sura hii hapa, mara zote kuna kitu kizuri kinakuwa kinakuja mbele yako, na hichi kinachokuja mbele yako sasa hivi ni kitu kizuri sana ambacho ukiangalia utapata kujifunza. Nipo zangu Kibira Auto Garage, na leo nimekuja kuongea na fundi mkuu kuhusiana na magari, changamoto na vitu vinavyotokea wakati wa matengenezo ya magari hayo. Pana kipindi magari yanatengenezwa, lakini pia yanaingia losi kama kuharibika kwa rangi. Sometimes fundi anaweza akarekebisha gari lakini likazidi ubovu. Vitu kama hivyo vipo kwenye gereji nyingi na changamoto kama hizo zinatokea kwenye gereji nyingi. Karibu sana Kibira Auto Garage, tukaonane na fundi mkuu kwa sababu ya kujua mawili matatu kuhusiana na changamoto za gari, lakini pia gari linakuwa linafanya vipi. Kama tulivyoongea mwanzo, lakini pia nimeshaingia ndani ya gereji ya Kibira Auto Garage, na hii ndo sehemu zinapofanyika kazi zote za kuweka sawa magari yote yanayoingia humu ndani. Humu ndani bwana ni chimbo tunasema la kuifanya gari irudi kuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Una tatizo la injini kwenye gari yako, humu ndani wanashughulika nalo, lakini pia una tatizo la gearbox, humu ndani hilo tatizo wanashughulika nalo, umeme wa magari, lakini bodi yote kupendeza na kurudi kwenye upya. Kibira Auto Garage wapo kwa ajili hiyo hapo. Leo sitoangalia magari tu na utengenezaji wake, lakini pia tutaangalia changamoto zinazotokea magari yanapokuwa yanafanyiwa matengenezo. Pana wakati wanatengeneza injini, baada ya kutibu ile injini tatizo jingine linazaliwa, lakini pia pana wakati tunatengeneza gearbox, tatizo jingine kwenye gearbox linatokea. Pana kipindi tunafanya wiring ya gari na kulirudisha tena gari liwe kama mwanzo, kunatokea tatizo. Pia tunapiga rangi na kumaliza kabisa, lakini mwisho wa siku unakuta rangi pia inaingia kwenye changamoto. Ungana na mimi tukutane na fundi mkuu wa Kibira Auto Garage leo atueleze kwa undani kabisa changamoto na mambo tofauti tofauti anayokutana nayo wakati anapofanya shughuli zake za kulirudisha gari lako kwenye upya. Hii ni Kibira Auto Garage. Kaa na mimi uelimike, ujifunze. Nazeri Erasto Remi Easternman Mpuyangaji kama kawaida. Nipo Kibira Auto Garage na hapa nilipo ni mbele kabisa ya geti lilipo la Kibira Auto Garage, na unayemuona pembeni yangu ni fundi mkuu wa ofisi ya Kibira Auto Garage. Tutakwenda kujua mengi kuhusu Kibira Auto Garage kwa sababu leo tumemfuata fundi kumuuliza maswali muhimu yanayohusu garage. Karibu sana fundi.
Asante sana ndugu.
Labda kwa niaba ya watazamaji nilikuwa natamani ujitambulishe, wewe ni nani kwa majina, lakini pia wakujue.
Poa. Bana, naitwa Kibira Color Paint. Mtaalam na mtu hatari sana katika rangi za magari. Hilo ndio jina ambalo natumia katika Instagram na pia ndio fundi mkuu na ni mkurugenzi pia wa Kibira Auto Garage.
Sawa sawa. Kibira Auto Garage ikajitambulisha, bwana huyu ndo fundi mkuu na yeye ndo Kibira mwenyewe. Labda brother, nije kwako kwenye swali la kwanza kwa niaba ya mtazamaji. Nataka nijue hii idea yako ya kuanzisha garage uliitoa wapi na nani alikupa idea hiyo?
Idea hii mimi ya garage ni kipaji kwangu. Ni kipaji kwa sababu gani nasema kipaji? Kwa sababu mimi nilikuwa zamani sana nikipita sehemu naenda shule, nilikuta mtu anabadilisha rangi ile, yani kutoka rangi moja kwenda nyingine. Sasa nilikuta siku mtu anapiga ile manjano ambayo napendaga sana kuizungumzia. Anapiga ile, basi nikawa mimi najisikia mbona kama kitu fulani unique sana hichi. Sio jambo la kawaida yani kwa gari nyeusi alafu ikaja kwa ya njano, kama ni vitu fulani hivi kiko pekee. Basi nikawa na ile furaha, nilikuwa na brother yangu mmoja akanivuta, bwana tuondoke bwana, unashangaa nini? Basi ile ilikuwa imekaa kwenye akili. Unajua akili ikipokea kitu alafu moyo ukakubali ile kitu, kama ni ndoto yako, baadaye Mungu ana bless. Ndiko nilikotokea yani.
Sawa sawa. Ulitamani kwa kuona magari yanavyobadilishwa, lakini pia ulikuwa na kaka yako unasema pia naye alichangia kukufanya wewe upende. Baada ya kupitia vyote hivyo, kitu gani kilitokea sasa ukapata wazo kwamba mimi sasa hivi pia nahitaji kuwa na gereji yangu nimiliki, lakini pia nifanye service kama gereji nyingine zinavyofanya?
Yeah, ile feeling, ile fikra ilikuwepo Nilivyokuwepo tangia udogo, nikapita mengi hapa kusoma harakati za hapa na pale, lakini baadaye automatic lile jambo likawa limerudi, yani najikuta tu automatic kwamba kwa nini nisomee mambo ya garage, kwa nini nisijifundishe mambo ya garage? Kwa hiyo nikapita kwa wataalamu mbalimbali hapa Tanzania. Nimepita kwa mafundi takriban wanne tofauti tofauti ambao wanapiga rangi tofauti. Nimepita kwa fundi ambaye anapiga magari madogo, na nimepita pia kwa fundi anayepiga mabasi, nimepiga fundi anapiga malori. Nimepita kwa fundi ambaye anapiga malori pamoja na masheli haya. Kwa hiyo mimi upande wa rangi, yani niko tofauti sana na mafundi ambao sasa hivi ambao wanajifundisha sasa hivi ni tofauti. Pia mimi mwenyewe pia naweza kunyoosha, sio kupiga rangi. Sisi zamani kwa tulikuwa tunajifundisha lazima ujue kunyoosha kwanza, ujue kuandaa, alafu ndo mwisho uje ufanye finishing ya rangi.
Sawa sawa. Na baada ya sasa ya kufanya hayo yote kupita kwa mafundi wengi sana, nguvu yako ilitokea wapi sasa ya kuanzisha ofisi wewe kama wewe sasa kumiliki ofisi kubwa kama hii na inafanya vizuri?
Ofisi kama hii watu tumeanzia chini kwanza. Bila ikuja automatic tu kama ilivyo. Kwanza nilianza ufundi stage ya kawaida kabisa. Unapata customer mmoja unafanya naye kazi la bumper, unakuja siku unapiga mudguard, siku unakuja unapiga bonnet. Inakwenda ile kazi. Unajua kila unapokuwa unaipenda kazi yako unaifanya kiusahihi, ndio inakutangazia soko. Na hasa ukiwa kazi unaipenda. Lakini kama unafanya ili mradi upate hela ya kula, ndio umeona mtu anapiga rangi anakwambia mimi napiga rangi 400,000. Sasa fundi unapiga gari zima 400,000, material unanunua shilingi ngapi? Hauwezi kuboresha kazi, wewe utafanya kazi ili mradi ufanye kazi. Kwa mimi jinsi ninapokwenda nafanya zile kazi mbili tatu, ndio mpaka level inakwenda kidogo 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 kidogo.
Sawa sawa. Sasa hivi una wateja wengi kidogo wanakuja Kibira Auto Garage, wanakuja kufanya service yao. Na nimeona mafundi wengi pia wanafanya kazi kwako. Gereji yako ina muda gani mpaka sasa hivi tokea umeanza mpaka umesimama umekuwa na wateja wengi hivyo, lakini pia wanafunzi wengi wanaendelea kujifunza kupitia wewe?
Gereji na muda mrefu. Gereji naweza kusema takriban miaka 10. Miaka 10, na mimi nilianzia mbali sana. Nimekuja kuibukia Ilala. Naona nilianzia mbali sana. Pia kuna magereji mengi kama nilivyokuambia, mafundi wengi, lakini nimeanza kuibukia Ilala ndio imekuja jina la Kibira. Na nilikuwa sijajiita jina lolote mimi. Ila kazi yangu ndio ilifanya mpaka watu wakanipa jina. Yaani ilikuwa mimi, kuna askari mmoja namkumbuka muda mrefu sana, ni wa Bagamoyo traffic. Alikuwa akija ana Subaru yake nyeusi. Anambia wewe mzee wa marangi rangi. Akija tu getini akifika, huyu mzee wa marangi rangi yuko wapi? Yaani mtu wa makalakala. Sasa kwa sababu nikaangalia vipi nitapata jina unique ambalo litakwenda sokoni. Kila mtu akija mzee wa marangi rangi, yule jamaa hapa anaambukiza watu mlegeleji, mara mzee wa marangi rangi, mzee wa makalakala na makalakala. Nikaona sababu mimi ni ukoo wetu tunaitwa Kibira, ndio maana nikajiita Kibira Color Paint. Ndio nikatokea huko.
Sawa sawa. Kwa niaba ya mtazamaji nataka nijue unavyofanya service ya gari. Umeongelea bodi, lakini najua Kibira wanashughulika na engine, lakini pia wanashughulika na gearbox, umeme wa magari na hiyo bodi. Kwa niaba kwa faida ya mtazamaji, changamoto gani unakutana nazo?
Changamoto ni nyingi na kila changamoto ina sekta yake. Fundi umeme huku tukija kwenye sekta ya umeme kuna changamoto yake, kwa sababu inawezekana kawa mtu alitengeneza umeme sehemu nyingine alafu akawa amenjunga. Mfano kuna gari moja sisi tuletewa kutoka Iringa Impreza. Jamaa taa check engine walikuwa wameziba tape nyeusi. Sasa mteja kashasafirisha gari mpaka kule, tumeconfirm mpaka imefika hapa. Alafu mteja mwenyewe pia hajui, na ndio maana nasema watu wengi wana magari sio wajuzi. Umeona? Kwa hiyo kimababa anakuwa kuna salt tape imezibwa engine check, mtu akuelewi, yani ni kuja kumuelekeza ni jambo kubwa sana. Hiyo ni changamoto ya upande wa umeme. Kuja upande changamoto ya rangi, wateja wengi ndio kama hivyo, sio wajuzi kama ninavyosema. Yaani nasema hivyo sio wajuzi kwa sababu gani? Mtu ananunua gari ya milioni 200, gari ya milioni 10, milioni 20, lakini ukimwambia kupiga rangi kiasi fulani anakuambia bei kubwa sana. Mimi bwana, gari yangu nimepigiwa 600, 700,000, lakini gari imepauka. Kwa hiyo sasa changamoto ipo kumtoa kwenye ile 700,000 kumpeleka labda kwenye milioni au milioni na 500,000 au milioni 2 au milioni 3, unategemea na gari yake. Hiyo ndio changamoto kubwa katika sekta ya gereji. Au mtu mwingine amefanyiwa overall, sawa, lakini watu wamenjunga upande labda wa cylinder head wamemrudishia zile zile za kwake, au katika sili wamesafisha tu wamerudishia, lakini akija kwako wewe gari na misi na kwa bwana, mimi nimefanya overall juzi tu hapa, vitu vyote wanavyosema washabadilisha mafundi. Hapa ni kazi sana kumwelekeza mteja.
Sababu yeye anaamini vile vimefanyika kwa mujibu yeye na yeye kwa fundi alikotoka. Hiyo ndio changamoto kubwa, na hii ipo katika makundi makubwa sana ndani. Hii tumeongelea kwa ufupi.
Sawa sawa. Na unapambana nazo vipi changamoto kama hizo ili kumridhisha mteja, lakini muda mwingine arudi tena?
Sasa hapo fundi inabidi ukubali, kuna muda mwingine mna mteja unaweza kumuelewesha, lakini ikachukua muda akaelewa. Kuna mwingine hawezi kuelewa, inabidi wewe ndio fix ile jambo. Ina maana utumia gharama yako wewe ili kumlinda mteja, lakini kipindi hicho bado unaendelea kumuelimisha. Lakini mwingine anamna share pesa kiasi kidogo na yeye anatoa kidogo, unatengeneza lile jambo.
Hatua gani muhimu za kuchukua unapokuwa na gari lako mara kwa mara, kama kuweka tahadhari kwenye gari lako?
Yaani kama unanunua au kama
Umeshanunua gari unalimiliki, lakini pia kuna tahadhari ambayo gari liendelee kutembea ili ujue kama gari halina maji, gari lina tatizo hili, viashiria vya mwanzo kabisa. Kitu gani kinakuwa labda kabla sijawasha gari langu naweza nikafanya kitu gani?
Watu wao wanaangalia sana asubuhi, kwa sababu watu wanakalili, kwa sababu kanunua gari kutoka used kutoka Japani, anaamini kwa sababu sisi tunanunua magari ambayo yametumika, tununue magari mapya. Magari mapya yana guarantee kubwa kuliko magari yetu ambayo tunatumia yametumika. Unakuta yametumika Ulaya miaka 5, miaka 10. Kwa hiyo ukija hapa ni muhimu kulifuatilia. Asubuhi natakiwa uangalie maji kuna rejeta. Pia unaweza ukaangalia pia oli na zile deep inasoma pale. Ukishawasha gari unatakiwa upime gearbox oil. Hivi ni vitu awali ambavyo wewe kama mtu tu wa kawaida sio fundi kukagua gari lako kwa stage hiyo.
Sawa sawa.
Hivyo ndio vitu vikuu katika gari, lakini vitu viko vingi.
Sawa sawa. Na humu ndani kwako kwenye ofisi yako wewe pamoja na wafanyakazi wako, umeshakutana na changamoto ya kupata hasara labda kwa sababu ya kazi ya mtu fulani uliifanya, lakini ubovu ukatokea, itabidi umlipe, ununue hicho kifaa tena, ukirudishie tena, ufanye tena hiyo kazi kwa upya?
Ya, changamoto ishanikuta kwenye rangi hiyo. Nikuta kwenye rangi, mteja nilimwambia bwana gari yako ishapigwa rangi, akaniambia hii gari haijapigwa rangi, mimi ndo mtu wa kwanza kununua. Umeona? Kwa kukwepa ile costing ya gharama.
Kuna kitu kimoja nataka nikuulize fundi, kinaweza ikawa cha mwisho kabisa. Unafanya kazi na watu wa aina gani sana? Maanake tukipita kwenye mitandao ya kijamii tunaona mastaa wengi na watu maarufu, kitu ambacho kinapelekea mnyonge kuogopa kusogea Kibira Auto Garage. Watu aina gani unaofanya nao kazi sana? Kundi la aina hii, watu wenye hela sana, watu maarufu, au unafanya kazi na kila mtu?
Fanya kazi, mimi nafanya kazi na kila mtu kwa sababu mimi walionifanya nitoke chini mpaka kuja katika level ni watu wa kawaida. Star kumpata sio jambo la kawaida. Star anataka kitu kizuri. Gari yake ukipiga inaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo hawezi kwenda sehemu ambayo iko loko au sehemu ambayo ifanyi kitu kizuri. Kwa hiyo kwa ndoa hii ndio imeleta changamoto mimi kupata mastaa, lakini mimi nimeanza na watu wa kawaida na watu wa kawaida wapo wanakuja. Niko na watu wananipigia simu, bana nyinyi mnapiga ampige IST hapo, tukamwambia sisi tunapiga IST. Zipo IST na ukiingia kwenye page ukitafuta IST unazikuta. Kwa hiyo sisi tunapiga magari na zote, tunapiga na watu wa aina zote.
Tunapiga mpaka IST mzee wangu, hatubagui gari, tunapiga hadi Corolla, tunapiga kila kitu. Hii ndio Kibira Auto Garage, na leo mpuyangaji wako nilisogea Kibira, na unayemuona pembeni yangu ndo fundi mkuu wa Kibira, ndo Kibira mwenyewe. Mengi umeyasikia mazuri ya kujifunza, umeelimika, lakini pia ndani yake burudani, kwa sababu fundi pia anaongea mambo mengi sana. Kwa niaba ya mtazamaji, fundi sasa anakupata vipi? Nambari za simu, mitandao ya kijamii, jinsi ya kufika Kibira.
Nakaribisha wadau wafuatilie kazi zetu, watufollow hapo Kibira Color Paint, yani mtaalamu na mtu hatari sana katika rangi za magari. Kwa namba simu ni 0789893653. Na tunakaribisha watu aina zote, na pia tunakaribisha makampuni na wadau mbalimbali wanaweza wakaekeza katika sehemu mbalimbali, kama watu wanahitaji matangazo na nini. Karibuni sana, tuna kazi mbaya.
Huyo ndo Kibira bwana, na tumesikia mengi aliyoyazungumza. Sinza Mori karibu kabisa na kitambaa cheupe ndo ilipo Kibira Auto Garage. Mimi hapa naitwa Remi Nazeri, Erasto ananiita Remi Easternman, wananiita Mpuyangaji. Hasta la vista.